Zetu. Sisi kama wadhamini wakuu wa ligi ya Tanzania, benki ya NBC, tunawatangazia kwamba product nyingi ambazo zinawafaa Watanzania wote, kuanzia product za investment, product za kuhifadhi akaunti, product za insurance, product za forex. Na nipo mbele yenu, nipo na Sabina ambaye yeye ni mkuzaji wa biashara katika tawi la corporate. Yeye atawatake through product chache ambazo mtazisikia na mtaona faida yake. Karibu sana Sabina.
Asante. Moja kwa moja ningependa kuwaelezea ndugu waandishi wa habari, nyie kama wafanyakazi mnaweza kuwa na akaunti za mishahara NBC, mnaweza kupitisha mishahara yenu. Tuna product nzuri, ukiwa unapitisha mishahara yako, tuna akaunti ambayo haina makato kabisa, tunakupa ATM card free. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha sana nyie na pia kutufikishia habari huko kwamba unaweza ukapitisha mishahara NBC, pia unaweza ukakata bima, unaweza ukaanza na vifaa vyenu hivyo vya cameras na other vifaa ambavyo mnavitumia katika uandishi. Unaweza ukatia bima, unaweza ukatia gari, nyumba na bidhaa zozote za bima. Kwa hiyo tunapenda sana karibuni NBC kwa huduma yoyote ya bima na hiyo ya mishahara. Tuna akaunti za wajasiriamali, nyie pia mnaweza kuwa mna biashara ndogo ndogo, karibuni, tuna mikopo. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana NBC na pia mtufikishie habari huko kwa Watanzania wengine. Karibuni sana.
Na kwa kumalizia ni kwamba unaweza kufungua akaunti hapa hapa ukapata kadi yako muda huo huo. Vile vile tunaweza kukufuata kule uliko tukakufungulia akaunti na ukaweza kupatiwa huduma za kadi, huduma za kiganjani pale ulipo. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha Watanzania wote waje wa join na NBC ambao ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Tanzania. Asanteni.
Asante. Kuna swali jamani, hata hapo kwenye mikopo. Nimewagusa hapo.
Ni binafsi. Binafsi mwenyewe una biashara, unakuja binafsi, tunakupa mkopo wewe binafsi individual. Kama ni kampuni unakuja, kama unataka kampuni ikope au individual, kwa karibu sana.
Swali lingine, vigezo ambavyo vinahitajika katika hilo swala la mikopo ni vipi, au kujiunga katika hivyo vitu ambavyo umevizungumzia hapa?
Okay, kwa upande wa biashara kitu kikubwa lazima uwe na leseni, unatakiwa uwe na biashara ambayo inatambulika na serikali. Kwa leseni, una TIN number, kwa ndio vitu vya msingi, kitambulisho, aidha cha NIDA, cha kura, passport, kwa ni vitu hivyo ndio vya msingi. Kwa hata kama haubenki na sisi, labda una benki na benki nyingine, tutaomba tu history ya upande ule uliokuwa na benki. Kwa hatutataka kwamba uwe na history na sisi kwanza. Tutaangalia history ya huko ulikotoka, then tunakupa.
Shukrani sana.
Karibuni sana. Kama mna pesa huko unaweza ukainvest, una fixed deposit zenye rate nzuri, unaweza ukakopa ukaweka fixed ikawa against. Kama inaweza kawa kama cash na kukava ukichukua mkopo ambao wewe umeweka cash cover. Kwa karibuni sana. Na una bonds za serikali unaweza ukaja kukopa ile bond ikawa kama dhamana. Kwa karibuni sana.
Asante. Kuna swali moja tu hapa la mwisho.
Okay, karibu. Mkopo wa biashara unaanzia milioni 1. Milioni 1 na kuendelea. Na mpaka milioni 60 ni hiyo ya biashara tunasema wadogo na wakati. Kuanzia milioni 60 na kuendelea kuna hizo SME na corporate, kwa mkopo unaanzia milioni 1 na kuendelea.
Asante sana.
Karibu. Tuanze na wewe kufungulia account. Account ni dakika 5 tu. Kama una account ya NBC, karibu